Okay, bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Leo tupo na huyu bibi bana, bibi kidogo naye ameanza kuzua balaa mtaani, tukasema hapana, hatuwezi kumwacha hivi hivi. Kama umeshuhudia kuna vurumai imetokea kidogo, sintofahamu kati yake yeye na mwanae. Wakiwa wanagombania mwanaume, bibi hamtaki mtoto, anamtaka mwanaume, lakini bibi hamtaki mwanaume. Tukasema hapana, lazima tuambie kwa nini hamtaki yule mwanaume wa binti yake. Mama, habari ya saizi?
Salama za huko mlikotoka, marahaba, karibuni.
Heshima yako. Mzima lakini?
Mzima mzima, vizuri mno tu.
Asante. Maisha yanaenda lakini. Ndio. Mama, pole kwanza kwa kukuamsha asubuhi asubuhi. Tunaona uko na shughuli zako ukiendelea nazo hapa, lakini tukasema hapana, hatuwezi kuondoka kabla hatujaongea na wewe. Tupe mawili matatu juu ya kinachoendelea kwa binti yako. Umeona mwanao kilio chake umekisikiliza, lakini
Nikisikiliza, lakini kwangu hakina msingi, hakina msingi hata kidogo.
Lakini msingi mwanao analalamika sana.
Sawa, mwache alalamike.
Shida ni nini? Kwa nini humtaki mume wa mwanao?
Na sababu zangu mwenyewe binafsi kama mzazi, ambazo hata wakati napishana naye Kiswahili nilisema siwezi kuvitoa hizi habari kwenye vyombo vya habari, siwezi. Hii ni familia na ni mambo ya kifamilia na ni mambo ya ndani. Ila kiufupi nilimwambia simuhitaji kwa faida yake ya maisha yake. Ni mume ambaye amemchagua, lakini si mume bora.
Umesema hii ni familia ina mambo ya ndani. Haya mambo ya ndani naamini ni maamuzi ambayo umekaa ndani mkajadili, ukaona kabisa kwamba huyu mwanaume hafai. Ulikaa na nani mkajadili kabisa hizo habari na mkapitisha kwamba huyu mwanaume hafai?
Ni mimi mwenyewe kama mzazi, kwa sababu watoto ambao nimewalea mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ndio kichwa cha familia yangu. Mimi mwenyewe ndio muamuzi wa maisha ya watoto wangu.
Kwa hiyo haukumshirikisha hata kijana wako, kumshirikisha mtu yoyote katika haya maamuzi?
Sikumshirikisha mtu yoyote. Mimi mwenyewe tu mzazi nimeamua. Mimi ndio ninajua uchungu wa mtoto wangu, kwa sababu hata kwenye maisha kuendesha familia yangu sikusaidiwa na mtu yoyote. Nimeyafanya mimi mwenyewe.
Mwenyewe. Labda nikuulize swali, una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Mabinti wangapi?
Mabinti watatu, mwanamume mmoja.
Mabinti watatu, mwanaume mmoja.
Mwanamume mmoja.
Hawa mabinti wenyewe wapo wapi?
Wako kwenye maisha yao, wamepanga, wako katika kutafuta maisha yao. Huyu mmoja naye wa kiume ana mke wake ambaye mlishawahi kuja hapa, Bi Latifa. Kwa hiyo naye pia ana maisha yake. Kwa hiyo hapa nyumbani naishi peke yangu.
Kumbe nani yule Alexi ni kaka yake na huyu Linda?
Alex. Tumbo moja nalinda.
Kwa hiyo hawa mabinti zako wengine wote wameolewa?
Hawajaolewa.
Kwa hiyo mama wanataka kusema kwamba wewe hutaki mabinti zako waolewe?
Nataka sana waolewe, lakini kwa mwanamume aliye sahihi.
Linda ni wangapi katika watoto wako?
Wa mwisho.
Mtoto wa mwisho. Sasa mtoto wa mwisho kwa nini usiwe naye karibu? Maana mimi naamini mama huwa anapenda sana mtoto wa mwisho. Kwako imekaa vipi?
Mwanangu niko karibu naye sana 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 sana, lakini kuingia huyu mwanamume ndio kumeanzisha tofauti mimi na mtoto wangu. Kwa sababu analotaka yeye mimi mzazi silitaki.
Yaani labda utuambie tabia za huyu mwanaume zipo vipi na mpaka inafikia hatua wewe kumkataa.
Yaani kiufupi nasema hivi, narudia tena. Mwanamume ambaye anayetaka au aliyemtaka yeye mpaka kufunga naye ndoa, kwa kweli mimi siko radhi naye, yaani simuhitaji. Tabia zake sizihitaji, yaani simuhitaji na tabia zake vile vile, yaani sizipendi.
Zipo vipi? Maana yaani unaishia tu kusema sizihitaji wala sizipendi tabia zake. Kidogo unaweza ukatuambia labda anafanya hivi na hivi na hivi. Ndio maana mimi simtaki kabisa yule mwanaume.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Sawa. Lakini mmening'ang'ania sana na nishakwambieni haya ni mambo yangu ya ndani ya kifamilia. Hii ni siri yangu ya ndani ya kifamilia. Hivi kweli jambo lako la ndani la kifamilia utalitoaje nje?
Unalitoaje nje kwa mfano?
Hii tayari siri ishafichuka mpaka saizi.
Basi mimi la kwangu ili mimi siwezi kutoa siri ya ndani ya kwangu. Yaani kifupi simtaki.
Mm.
Nina sababu zangu za msingi. Na yeye kama ni mtoto anatakiwa anielewe.
Mm.
Ila yeye ameshasema kwamba hawezi kumwacha mwanamume wake. Basi wakaishi. Ila mimi si mzazi wake, akatafuta mzazi wake ambaye anaweza akasikilizana naye na akapanga naye.
Mm.
Sio mimi.
Mm. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeshindwa kubariki.
Mimi kwa kweli sijaibariki ndoa. Naongea ule ukweli, sijaibariki.
Mm. Lakini yule kijana ana wazazi?
Ana wazazi wake, ana familia yake, lakini mimi binafsi na familia yake pia hatuna ukaribu.
Mm. Hamna ukaribu.
Hatuna ukaribu.
Kwa nini hamna ukaribu na kijana ambaye naona kama mmeshaanzisha undugu na tayari ni familia yako pia?
Yaani mimi haswa na mama yake yule kijana hatuivi hata kidogo. Hata kidogo hatuivi.
Mm. Huo mgogoro wa kwako wewe na yule mama ulianza kabla ya kijana hajamuoa mwanao au baada ya kuwa amemuoa?
Sisi familia mbili tofauti ambazo hatuelewani tangia watoto wetu hawajazaliwa.
Ah. Kwa hiyo mlishakuwa na migogoro muda mrefu sana.
Tangia siku nyingi kabla hawa watoto hawajazaliwa wala wakule wale watoto hawajazaliwa kwenye tumbo lao. Ni familia ambayo tunafahamiana.
Mm. Mm. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ile ndoa haiwezi na wala haitokuwepo tena.
Ile ndoa kwao wanaweza wenyewe wakafanya.
Mm.
Kwa sababu mtoto sikapenda na yule kule sikapenda, kwa sababu hata wazazi wa kule pia mtoto wangu hawamtaki.
Mm. Mm.
Ila mwanangu naye anafosi na huyu naye anafosi. Sasa mimi cha msingi nimemwambia mwanangu, mimi mwanamume simtaki, hii familia mimi siitaki, lakini mwanangu hataki kunielewa, hataki kunisikia.
Mm. Mm. Mm.
Basi nenda kaishi maisha, sana nenda kuishi kama anavyosema.
Mm.
Mimi naishi kwangu naye anaishi kwake.
Mm.
Lakini akae akijua kuna leo kuna kesho litakalompata, atajua wapi pa kukimbilia. Na kule anapotaka kwenda ukweni hawamtaki vile vile. Sasa atajua msaada ataupata wapi.
Wanapendana lakini.
Hatuwaingilii. Na ndio maana nimemwambia kama anamtaka mwanamume akaolewe, akaishi.
Mm. Lakini kama toka mwanzo mlikuwa ni familia mbili ambazo mlikuwa na mgogoro, kwa nini mlikaa chini na mkaanza kujadili mahari na nini, au hamkukaa maana hamkufanya procedure zozote?
Mimi sikushiriki kitu chochote.
Mm.
Mimi sikushiriki kitu chochote.
Mm.
Aliyeshiriki vitu hivi vyote ni kakake Alex. Kwa hiyo kama mna maswali na mahoji kamuulizeni kakake.
Mm. Kwa yeye Alex kumshirikisha kwamba hii familia ni mahasimu.
Yeye anajua, lakini yeye ametumia kama cheo baba, kwa sababu baba hayupo, yeye ndio baba. Kwa hiyo akasimama akasema, mama, mizali hao wanapendana, mimi namuozesha dada yangu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia utajua wewe, sio mimi.
Kwa hiyo lawama tumtupie Alex.
Alex ndio anahusika na kila kitu.
Sasa mbona hukumwambia hapa binti yako kwamba nenda kwa Alex sio mimi?
Ndio maana nikamwambia hivi, umetoka kwa ifi yako kaniletea waandishi wa habari.
Mm.
Leo naona niletea waandishi wa habari. Kwa sababu yeye na kakake na ifi yake wanaongea, wanayapanga mambo yao. Ila mimi sina ushirikiano naye.
Mm.
Kwa hili sina, Latifa mimi sina ushirikiano naye. Mimi naongea naye vizuri ni mwanangu Alex. Alex hata kaamua haya, mimi siwezi kumnunia wala siwezi kumkasirikia. Kwa sababu katumia cheo chake kama baba.
Mm.
Ina maana labda angekuwepo mume wangu ndio.
Mm.